Malisa. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeiomba serikali kwa kushirikiana na jeshi la polisi na wadau wengine kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini mtandao wa wanahusika kwenye mauaji ya watu wenye ualbino, ikiwemo waganga wa jadi wanaoagiza viungo vya watu wa jamii hiyo. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imetoa ushauri huo ikiwa ni sehemu ya mikakati iliyojadiliwa na wadau wa haki za binadamu ili kuangalia njia za kudhibiti mauaji ya maalbino na hata ukatili ikiwemo ukataji wa viungo unamalizwa. Tupate taarifa kamili.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inakuja na tamko hilo baada ya kukutana na wadau mbalimbali wa masuala ya haki za binadamu hivi karibuni. Lengo ni kujadili mikakati ya kukomesha ukatili na mauaji yanayoshuhudiwa katika kanda ya Ziwa dhidi ya maalbino. Mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bahame Nyanduga, amesema moja ya mikakati iliyojadiliwa ni kuitaka serikali kutenga fedha za kutosha ili kuboresha mradi wa elimu utakaowawezesha watu kutambua hali ya ualbino.
Wadau wanaiomba serikali kutenga fedha za kutosha kwa taasisi zote za serikali zinazohusika na swala hili kwa ajili ya kutekeleza programu za kuelimisha umma, kuharakisha upelelezi na uendeshaji wa kesi za watu wanaodaiwa kufanya ukatili na mauaji dhidi ya watu wenye ualbino. Pia wadau wameomba jumuiya ya kimataifa kuunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania katika mapambano yake dhidi ya ukatili na mauaji ya watu wenye ualbino nchini kwa kuipatia fedha na misaada ya kiufundi.
Nyanduga hakuishia hapo, bali akaigeukia ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kusimamia upitishwaji wa mswada wa marekebisho ya sheria yatakayosaidia kuchukuliwa kwa hatua kwa wale wanaohusika na vitendo hivyo.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali iandae mswada wa marekebisho ya sheria ya tiba asilia na tiba mbadala ya mwaka 2001 kwa kuangalia hususan maana ya nini dawa tiba mbadala na kufuta vifungu vinavyoruhusu matumizi ya viungo vya wanyama katika dawa za tiba mbadala. Mbili, mapendekezo yanaelekezwa kwa mkurugenzi wa mashtaka. Pendekezo linasema ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka iainishe masuala ya mashtaka dhidi ya watuhumiwa wa makosa ya mauaji na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino na kuyapa kipaumbele katika kuyashughulikia. Pendekezo la tatu linaelekezwa kwenye idara ya mahakama kwamba iharakishe usikilizaji wa mashauri au kesi za mauaji na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino na kutoa hukumu kwa wakati ili kulinda haki za kundi hilo la watu wenye ualbino.
Takwimu zilizotolewa na chama cha maalbino mwanzoni mwa mwezi huu zinaonyesha tangu kuanza kwa mauaji ya watu wenye albino mwaka 2006 tayari jamii imepoteza watu 75, huku albino 35 wakijeruhiwa kwa kukatwa viungo na makaburi 15 yakifukuriwa kwa imani potofu zinazoendelea hapa nchini. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.